Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.
Jamani, mabibi na mabwana, tena kwa mara nyingine Fiston niko pamoja na mtazamaji wa Evoludia Television kama staja kama dawa hizi sema niko pamo kuna wewe. Baada ya kuja kucha mara pili tena bado tutakuja kushushia nondo nyingine tetema tetema washoli washe jiko, mwisho wa siku seme gesi imenimaliza. Hapa nikiwa niko hapa leo niko Evoludia tena kwa mara nyingine nimekuja na dada mkali sana unavyomjuaga Bukavu sana. So, unajua Bukavu kuna vitu vitu eh. Kuna talent, kuna uwezo, kuna kitu, kuna nini na nini, utajaza mwenyewe. Leo niko na Brelly. Nikisema Brelly ongeza flow, utakuwa umemaliza. Brelly, mambo?
Safi safi, labda ya kwako tu.
Poa, naona mrembo.
Ya.
Mbona umeanza kucheka?
Ya.
Cheko ya nini mama?
Ah, nafurahi tu, nafurahi sana kwa kuwa donc je peux dire, kwa kuwa uliniinvite hapa kwa Evoludia.
Eh.
Nasema asante sana, nashukuru.
Brelly Flow. Hivi unajua lugha gani zaidi ndio unapendaga sana? Maana hapa nisianze kukuingiza Kiswahili kumbe mwenzangu Mwingereza.
Ah, mimi siko Mwingereza.
Eh.
Ya, napendaka Swahili, Français utaweza ichanga, mais ukiniingiza mu Kiingereza yao hapo nanipoteza.
Mama, jamani, kutokana na kuimba yako na kucheza sana na live na mambo mengine vituko pia, 100% wanaanza kukufananisha na Gigy Money wa Tanzania.
Gigy Money.
Unamfahamu Gigy Money?
Simjui.
Hamjui? Bana, kwanza anajuaga sana mashabiki zangu waga mnapenda sana kitu kikubwa sana kile ambacho unakijua. Ni kapela fulani hivi. Eh? Yaani ukiwa unafuata nini? Television yangu hapa Evoludia, lazima mtu akupe nini kapela kumaliza jiko kwa kile everywhere. Tunataka kwanza voice yako fulani hivi ya kapela ile mnadi kwanza tuanze kuchubua.
Kapela yangu. Baby come back, come back. Baby, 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 come back, come back, yo. Baby, come back, come back. Baby, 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 come back, come back, yo. Mapenzi yangu kwako inanifanya kuwa cheese. Mimi siwezi kuishi bila wewe mpenzi wangu, na unajua siwezi ishi bila wewe baby. Ulinahisi kwamba utaenda mbali nami, na sasa umeenda mbali nami mpenzi wangu. Ulinahisi kwamba utaenda mbali nami, nami.
Oh. Ehe.
Ulinahisi kwamba utaenda mbali nami, nami.
Ehe.
Mimi na wewe ni kama ke, kama ke. Mapenzi yangu kwako ni kama. Mimi na wewe hatuwezi achana parara, parara.
Oh.
Baby, raba pam pam, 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 raba pam pam.
Basi basi basi. Mzuka umepanda vile. Baby pam pam para pam pam. Anapanda shuka anakuonyesha mambo.
Yeah.
Jamani. Kwanza mwenyewe ndo nakufa.
Yani, ni kawaida.
Realities bado ndo tunaanza kabisa Evoludia Television kuja kurusha live and pia akiwa inaonekana tuko international sasa hivi Dar es Salaam Tanzania, Stose pia Msumbiji, Mozambiki pale na Panidi DRC Congo Bukavu of course. Anyway, bana, kitu gani ambacho kilikufanya labda ukajisikia kwamba hapo lazima uanze kuimba para pampa para pampa come back nini? Kitu gani kilisababisha ukaanza ukajijua kwamba wewe ni msanii?
Ya, mara ya kwanza kwanza ndaweza sema haiko leo njo nilijichuaka juu nikuwe msanii. Labda mambo ya pesa ndio ilitumaka si, yani sijilance, yani siingii kimziki, lakini toka zamani nilikuwa napima pima mambo ya makaraoke, mambo ya madance.
Huingii kimziki. Ehe.
Mais hivi sasa hii 2024 ndio niliona nikasema ah, sio nyingi hiyo, kidogo kidogo, lakini nikasema hivi acha nianze nijitume mwenyewe.
Pesa zilimwangika.
Paske ukichunga wewe wengine wakutume, yani hautafanya kitu kabisa.
Hivi wewe unafananisha kwamba familia yako labda nani ambao unafuatilia kimziki ambao labda unahisi angekwaga mwanamuziki?
Familia yangu
Ehe.
labda dadangu Sarah Flo angekuwa ni kwa hivi anapumzika kimziki.
Kimziki. Wewe na Sarah pia, Sarah Flo? Kali na nusu. Mutizamaji, unamjua Sarah Flo mkataji mauno yule. Dadake na sister wangu hapa.
Bana, vipi Sarah Flow alikuwaga mkata kiuno mkubwa sana tena mwimbaji mkubwa.
Yeah.
Vipi na wewe unajua kubinuka, kukata kiuno?
Ah, hiyo ni mambo ya kifamilia kabisa, unabina, unanyonga.
Ama ndo mumerogwa kunyonga?
Yaani kipaji tu.
Kipaji.
Ah,
Lakini unakumbuka mamako anafanyaga nini ili kuwa na uwezo wa kunyonga sana nini?
hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Jamani hapa labda. Vipi kwenye TV unaweza kukatia mtu kiuno kauliza kwamba jamani mtazamaji bado nakuima hapo kwenye video yake, si unaona jinsi anavyokatika, anavyobinuka, anavyomaliza mara nini vile na vile baba.
Hapana. No.
Na ukitaka kutizama ya zaidi andika nani Brelly Flow YouTube, utaona kazi zake zinavyo trend, zinavyotoka nini. Okay, tuende kwenye pointi. Msanii gani ambaye Bukavu huna wakati ya kumsikiza hata akiwa naimba?
Msanii gani?
Ukiwa naimba unasikia ni kelele kwenye sikio zako.
Ah, wengi.
Jamani, anza kunitemea wawili watatu hapa bwana.
Wengi lakini sitawataja.
Sasa kuniambia utaji hapo nataja.
Ah, wengi namna.
Ukiwa jikoni lazima uongee. Bwana, kumbuka kwanza wawili basi tunakupunguzia moja.
Wasije wakani
Bwana, tema mtu mmoja sema tu kwamba huyu jamaa akiimbaga tu naonaga kelele ananisumbua. Mimi sina shida.
kuona shida. Ah,
Hapa na tuko mimi na wewe tu, hakuna mtu wa tatu atakaye.
siwajui majina. Siwajui.
Jamani, ni msemi aliyesema.
No, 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 sikusema.
Umesema.
Ni wengi lakini sitawataja.
Ameniambia hivi.
Wasije wakaniroga bure.
Umeniambia hivi kwamba nimtaje.
Wewe mtaja lakini mimi sikutaja mtu.
Uliyeniambia wewe ndo nitaje?
Sikutaja mtu.
Bwana, hapa tunazika hili hatua, lakini jamaa, samani msanii wangu hapo ulipo, yeye dada yetu hapa ametaja leo kwamba wewe ukiwa unaimba sikio zako mage, yani wago unamsumbua sana.
Uongo hiyo.
Uongo hiyo. Okay, sema kwamba kama imekataa, hakujawahi kuwa msanii ambaye hamupendi.
Ah.
Kwa hiyo napenda wote.
Wote nawapenda.
Na wasanii wa kike nani ambao unaona unatarajia uwe kama yeye Bukavu?
Bukavu hamna, sijaona.
Wote unawazika waliokuwepo.
Na wote nawazika, sijaona.
Nani Miss Nadia vipi?
Hamna hata chini.
Baba. Nani mwingine tena? Bwana, hapa tuna Amy, msanii mpya alisaini Evoludia.
Mtoto ule Zuchu wa Bukavu. Ya, mimi niko Rihanna wa Bukavu, yeye yuko Zuchu.
Jamani.
Sasa unakutana Zuchu na Rihanna.
Hawaendani.
Hawaendani. Hata kama anajua ya Kizuchu, mimi najua ya Kirihanna, tunaona ya Kijamaika.
Oh. Wewe ni Jamaica.
Yeah.
Jamaica wewe maani, kwa hiyo majani unafuta balaa.
Ah, mimi sifuti.
Jamani akuja samani akuja kuaga Mjamaika ambaye hajui majani matano.
Haiko kwa Jamaika tu.
Kwa hiyo labda wewe ni fans si vile?
Majani ambayo nikizalikana nayo labda ndio sema hivyo.
Hivi majani.
Ya mkichwa tu.
Oh, vipi wanasema wewe ni mtu wa kuvuruga watu sana.
No, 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 mimi sivuruga.
Wewe ni mtu wa kuvuruga mtu. Yaani ukipakiza mazimu kwenye kichwa lazima utumue jambo.
No, no, no. Mimi sivurugaki mtu, lakini mtu akinivuruga sharti nimvuruge. Yaani navua usanii pembeni na kuelezea kwanza. Yeah.
Sani pembeni.
Yeah, navua kwanza.
Bwana, tunaonaga sana kuvaa yako pia ni sexy style nzuri, yaani style ambayo iko sexy day by days. And pia watu wanakuwa wanajiuliza, udada vipi style zake za kuvaa, kuacha mapaja nje, kuacha vitambo nini, ili hatua uwaga unalichukuliaje wakati anasema da Mr nani dada Brelly Flow waga anaandika vitambo balaa, waga anajiacha sana kwa kuvaa.
Brelly.
Hili unalichukuliaje Bukavu wakiwa nakuita hivyo kwamba unajibwaga sana?
Na niona tu sawa, ni kawaida, mimi niko msanii, inabidi waniongelee.
Tena Jamaica, tena Mjamaika.
Ya, waniongelee. Hata nikivaa chupi waongee, yani waone tu kama kawaida.
Inatosha jamani.
Inatosha. Mwili kuna besoin ya hewa no.
Vipi kwa jirani, ukiamka watoto wake hawazibi sura kwamba dada usiniulie?
Watazibia ni wakiziba wakuziba. Mimi sihangaiki, siangalie hata sijui ka jirani iko wala sioni.
Wewe ni Mmarekani hivi una tattoo ya jina yako
Ah. Ya Brelly.
Brelly, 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 tattoo ya ha Brelly.
Brelly.
Ulipiga tattoo kwa nini?
Ya kujisikia tu. Napenda tu.
Kwa nini hakuweka tattoo ya Mr. Nani?
Ah, kuna hamna. Niweke tattoo ya nani? Yangu mimi mwenyewe. Najipenda mimi mwenyewe.
Hivi una mtu unayempenda kweli?
Hakuna. Labda mtoto wangu.
Jamani, mabibi na mabwana, huyu dada hapa kwamba ana mtu anayempenda nyuma na mtoto wake.
I'm single.
Kwa hiyo kakangu, kama nimeshakudanganya bro, I love you to know. Amekataa leo kwenye media kwamba I don't care, haitatokea pende mtu na ana mtu sasa.
Amna. Sina.
Utapenda one day wao.
Wande nini?
One day, siku moja utapenda nini?
Ah, siku moja.
Utapendaka.
Tutaangaliaka.
Kwa hiyo wewe ni bachelor.
Ah.
Vipi ile nyumba ya Mtego bachelor ikipigwa klabu, wangu unasikia kitu gani?
Ya, najisikia furaha tu.
Furaha. Ukicheza unachezaje?
Kufuatana na rythme ya chanson tutacheza.
Oh. Hivi una mtoto wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Babake yuko wapi?
Ah, sijui.
Unajua, tuambie babake yuko wapi bwana?
Sijui.
Mnaongea naye?
Yeah.
Hivi mnaongea naye? Ukimpigia na kujibu?
Ndio.
Bana, una namba yake kwenye kichwa? Subiri nina vocha yangu hapa, haijakuwa na kazi. Bana, mna mtoto naye na mnaishi vizuri?
Yeah.
Vizuri kati hamuishi naye?
Hatuishi naye lakini tushabakia bapire ba master.
Ba master akikwambia bana, nataka leo kesho tulale hotelini, unakataa unakubali?
Barafiki. Hayupo huku.
Siku ikitokea anakwambia hauwezi tena kutoka naye.
Hamna. Siwezi, siwezi.
Bana, kwa hiyo mko marafiki naye tena.
Marafiki tu.
Bana, unaweza kuweka namba yake hapo ukampigia tukasikia kwamba kweli atapokea simu yako. Ama kama una vocha kwenye simu yako ukampigia ukasema da baby nina vocha.
Sina vote.
Kama kawaida vocha iko kama MB ipo. Weka namba yake afu tutakul dakika ngapi? Mbili pale.
Ah, sijui.
Bana, tunaibua jambo mtazamaji wangu, wale na hapa time. Tuone kama bado love iko ama haipo. Na ago kimpigia saa moja wago namwambia pesa mtoto sijui.
Hamna.
Hivi tukimpigia simu hapa namba yake usijifanye haukumbuki. Hivi tukimalizia
Wanipatie simu yangu.
simu yake, aliyekuwa na simu yake nani? Okay, simu yako tayari. Ehe, kwa hiyo kiasi kwamba namba anakopi, bado akumbuki namba ya mtu ambaye amezaa naye.
Ah.
Bana,
Bankumbuka mtu mwenye anapatia mtu pesa. Sasa utakia kumbuka mwenye akupi pesa.
oh my God. Simu na mtoto jamani. Simu na mtoto.
Hata kama.
Ehe. Bana, namba hapo kiweka. Oh. Wow. Weka loudspeaker afu weka karibu na mic hapa. Tusikie unamwambia maneno gani kati unampigia
Chungani mwite. Uko na nani?
kikawaida ya. Namba imepita.
Allô?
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 Allô, ni Brelly.
Oui, bonsoir.
Bonsoir, ça va?
Oui, ça va, et toi?
Ah, moi aussi, je vais bien.
Ah. Appelle-moi si c'est mon numéro Airtel, non?
Oui, je vais t'appeler, mais... Oui, je vais t'appeler après.
Ok.
D'accord.
Bana, tumemaliza pale kile kipindi, amempokea bana kiasi kwamba bado wako vizuri sana. Nilikuwa tunapenda nijaribu kwamba kama wanaongea bado vizuri ama kuna connection fulani ambayo haiko tena, lakini pale nimegundua kwamba labda utakuwa ni mama mzuri. Inawezekana atakuwa ni mama mzuri, ndio maana mliezaa naye bado anakupokea vizuri, lakini kiasi kwamba umemchoka kwamba hapandi tena pesa. Kwa nini hakupenda kuishi naye?
Ya, nilikuwa ningali mdogo.
Mdogo, mwanao ana miaka mingapi sasa?
Wait.
Ingekuwa leo sasa kirudi kwamba nataka tutaki tuishi wote, unasemaje?
Hakuna ya kuolewa hii siku.
Cause
Mziki.
mziki.
Sitaki mambo ya wivu wivu.
Kati unapendana na mtu wako huyu, ulikuwa bado mweupe hivi ama ulikuwa ndo mweusi umeshachubua?
Nilikuwa mweupe.
Mweupe.
Lakini hivi na unaona mafuta, wakati mtu anapata mafuta inamwitika. Nilikuwa mweupe lakini sio sana sana. Na gisi miaka iko naenda unapata mafuta nini ya unajisikia uko hapana.
Hivi napaka nini? Colorite.
Sijui hata jina.
Hamna, hawezi kuniambia kwamba mafuta unapaka ujue jina kati unanunua peke yako.
No. Sijui.
Kwa sababu naendaka mwamigo naangalia ya nakuona mtu mwana ananiangalia kanasema imafuta paka yenye haina hydroquinone. Sema ya.
Wewe labda utakuwa na mchepuko.
Na ukinibishia tunaenda pamoja.
Labda utakuwa na libaba libege ambalo linaletaka tu mzigo linakupatia.
Amna. Amna, amna, na nikikuwa naye nashukuru.
Leo jamani. Kwa hiyo mababa hapa jamani.
Yeah.
Kwa nini? Hapa tunaweka namba yako hapa. Hapa lazima namba yake.
Yeah, mababa wenye wana miela.
Mababa kama mna mihela hapa kuna mziki mzito kama Nisha. Sijasema mimi jamani. Leo nimekufa haki. Ila japokuwa hatua tunazidi kusukuma time, ila ma'am, tulikuwa tunataka tujue kitu gani ambacho ungetaka kukiambia dunia nzima ikuelewe.
Inielewe.
Kitu ambacho nasemaga labda siku moja nikifika kwenye TV dunia nzima ikiwa inanitizama ndakisemaka tu.
Jambo gani hiyo tena? Kwenye TV.
Kiasi kwamba subiri, kiasi kwamba vijana wenzangu na baba wenzangu, kiasi kwamba mama huyu hapa upande wangu anajitafuta pia.
Yeah.
Maana yuko single. Akiwa single kija tu, welcome. Namba yake nitakuwekea chini ya interviews pale. Utazipata. Jina ya Facebook unatumia jina gani?
Brelly Ngoma Ngoma.
Brelly Ngoma Ngoma. Instagram
Brelly Flow.
Brelly Flow.
Yeah.
Ehe.
Brelly Flow, Brelly Ngoma Ngoma. Niko na account mbili.
Account mbili.
Yeah, moya wamenifungulia juzi kwa sababu nilikuwa nishapoteza nani mot de passe, password.
Kwani unatumia account mbili? Password, okay.
Nilikuwa nishapoteza kwa ndio maana wamenifungulia ingine.
Bana, kwa hiyo kwa hii video yako hapo ulikuwa umevaa vizuri ama ulikuwa unavaa vibaya ukijiangalia peke yako?
Hapo, ya nimevaa sana, yani sikuonesha hata kitu.
Kwa hiyo umejifunga.
Ya sana, yani utafikiri masera.
Jamani watazamaji wangu, kwa hiyo katika hii video hapa tunayoitizama kidogo hapa hivi tunavyopaona pale kwamba amejikuta kwamba ni sister, ni masere kwa wa French yo.
Ya masera.
Yaani yule mtumishi wa dini za kanisa za Wakatoliki Roman. Yaani style anayoivaa pale hii hapa, yani mtu anabinuka vile unavyoona anabinuka. Kwa hiyo hapo hivyo kwamba ndo anavalia style ya kisista ya kimasere. You kill me. Wameniua. Jamani mtazamaji, hapa nataka dada yetu hapa atuambie kitu fulani hivi afu tutoweke mara moja hapa ndani. Bana, message kwa ajili ya dunia nzima.
Ya dunia nzima sijui kama niwaambia. Ya mimi ndo Brelly Flow. Wengi hawajanijua na wengi wananijua, wananitambua kwa kirefu na wengi wananitambua kwa kifupi. Mujiatendre tu ke ndafanya bya mzuri. Yani muniunge mkono, munisapoti parce que bya mzuri ndio biko nyuma mbele ndio, bya mzuri ndio biko mbele.
Mbele.
Yani muniunge mkono, sitabapatisha taya. Vraiment mujikute muko aleze na mie na siku ya festival ni sababu kwambi le 2 na le 3 novembre mkiangalia Brelly Flow, I'm sexy girl.
Yo, ten uko single.
Mujikute I'm sexy girl.
Tena uko single. Sexy pia single. Bana, ikitokea one day mtu siku moja mtu atokea comment kwenye clip videos yako akasema do, we ni piti, we ni kahaba, we unaichukuliaje?
Kawaida.
Unaweza kumjibu nini yule atakaye?
Sitamjibu.
Meme kumuonyesha kidole cha kati hivi, huwezi kufanya hivi.
Amna.
Yaani kwa hiyo hata kumfanyia hivi huwezi kufanya.
Amna. Amna.
Kunja huku na kwa hiyo jamani mtazamaji, tumemaliza kipindi mara moja. Tunataka tena kapela nyingine ya nyuma na nyimbo ile afu tumalize.
Nyingine. Yeah. Ndaimba ya Swahili.
Okay.
My Lazizi, my honey, wewe ndio pumzi yangu, ukiniacha nitakufa lady na mawazo, na mawazo. Mimi nitakosa pumzi lady, mimi nitakosa pumzi lady, mimi nitakosa pumzi lady. Yeah, yeah, oh.
Uhu.
Yeah, yeah, oh.
Yeah, baba.
Ama mnapenda nife tu, ama mnataka nife tu, mimi nasema no, no, Mimi nataka taka niwe nyuma ya tabasamu yako, tabasamu yako.
Sorry. Finish mother.
Oh, my number one.
Finish, finish.
Yeah, you Brelly Flow.
Oh, yeah. Finish, finish mother.
Leo na kesho, kesho na leo, leo na kesho, kesho na leo, lazizi.
Oh. Tuliza mzuka mama, hapa tumeshalitibua jipu. Oh jamani. Ah, yani siku nyingi sicheki. Hapa nimekufa. Bana, tumemaliza. Nimeshukuru sana kwa kukubali kikadi cha ualiko ya Evoludia Television.
Ya, na mimi nashukuru.
Okay. Na mtazamaji wa Evoludia, kama staje kama Dawis, tunaibua jambo DRC Congo Bukavu, hususan Dar es Salaam Tanzania na Msumbiji Mozambique pale. Nashukuru Wigo Flavor kutoka Zanzibar, Mr. Rogan kutoka pia pale nchini Msumbiji, na kusema kwamba laheri, endelea kusubscribe television yetu. Chris Kamola behind camera, jina langu Fiston Hakiba. Alhamdulillah, tukutane.